Serikali ya kaunti ya Embu ikiongozwa na kamati ya kusimamia sherehe za kitaifa imeanza matayarisho ya sherehe za 60 za Madaraka ambazo zitaandaliwa katika kaunti ya Embu chini ya mada huduma ya afya kwa wote mnamo Juni tarehe 1 mwaka ujao. Hii ni baada ya Rais William Ruto kutangaza mnamo Disemba tarehe 12 katika hotuba yake wakati wa sherehe za siku ya Jamhuri katika uwanja wa Nyayo kwamba Kenya itaadhimisha sherehe zake za 60 za Madaraka katika kaunti ya Embu. Akizungumza baada ya kuzuru uwanja wa michezo wa Moi na uwanja wa maonyesho ya Njukiri katika juhudi za kutambua mahali pafaapo kwa sherehe za Madaraka, Gavana Cecily Mbarire alisema kuwa kamati inayosimamia sherehe za kitaifa imetulia katika uwanja wa maonyesho ya Njukiri kama mahali pazuri pa kuadhimisha siku ya kitaifa.
Tuko na furaha kwa hii opportunity. Tukumbuke ya kwamba kwa hiyo miaka 5 president atakuwa na sherehe 10 peke yake, mbili kwa mwaka. Kwa kuwa sisi kama watu wa Embu County tumepata nafasi as the first county in the Kenya Kwanza regime kuwa ndio tuna host, we feel humbled, we feel privileged and we are extremely excited to walk this journey with the national team.
Kwa hivyo ningetaka watu wengi sana wa Embu waanze kujitayarisha mapema kukuja hiyo siku, na pia tupee wale watu wanafanya preparation support na the team from the national government. Mimi nitakuwa very close to them kuhakikisha nimewasukuma kabisa, we deliver everything possible.
Tumeweza kuzunguka mahali ambapo tunaweza kuangalia mambo ya stadium, tukaenda ile Moi Stadium ile yetu ya Embu Town, tukaangalia na kulingana na zile specifications ambazo wanahitaji na space ya watu kama 20,000, magari kama 3000 to 5000 vehicles, inaonekana hiyo space inaweza kuwa ndogo. Ndio maana tumekuja hapa Njukiri tuangalie kama pia hapa inawezekana, na tumeangalia na tukaona space si mbaya. So sasa ni process ile ya formal process ya kuangalia kama tutaweza kupata nafasi ya kujenga hiyo stadium hapa Njukiri.